Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mtazamaji au mwanagenzi katika kipindi kipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho tunaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha uweze kufahamu ama kuyafahamu mambo mengi katika lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili, kipindi ambacho mwaletewa naye sio mwingine ila mie mwalimu wenu, Mwalimu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Basi kama kawa, sitapoteza muda kwa sababu muda umeipa kisogo. Nitakuwa nikienda moja kwa moja kaditadi mada yetu kwayo ya leo. Na katika mada yetu kwayo ya leo tunabudi kuangazia visawe. Tutakuwa tukiangazia visawe. Basi kumbuka leo ni tarehe 12 mwezi ukiwa ni wa pili mwaka wa 2026 ama ukipenda sita. Na katika mada yetu kuu ni visawe, tunataka tuangazia visawe. Basi natumai popote pale ulipo umekwisha jitayarisha bambam, uko tayari na matini yako pamoja na kalamu. Kumbuka fika kuwa utakuwa ukiyadurusu yale ambayo kwayo nitakuwa nikikudokezea ama nikiwadokezea muda usiokuwa nini, muda usiokuwa mfupi. Basi karibu sana katika kipindi hiki, nikitumai fika kuwa ubuheri wa afya wa mangarange ya mvule. Kwangu mie mzima hadidi ya kitayo cha mkarara, nashukuru Dayani kwa kuninenesha na kunipa siha anuwai. Basi mwanzoni ningependa kuelezea kinagaubaga maana halisi ya neno visawe. Tunataka tujue kwanza visawe ni nini. Kisha baada ya kujua maana halisi ya neno visawe, nitakuwa nikitaja tu baadhi ya visawe kwa sababu ni vingi. Nitakuwa tu nikitaja baadhi ya visawe au baadhi vyazo vya nini visawe. Na bila shaka mambo yatakuwa vipi? Mambo yatakuwa aula. Na basi visawe ni nini? Visawe, mwanagenzi au mtazamaji anayenitazama sasa hivi, haya ni maneno yanayo ama maneno yaliyo na maana zaidi ya moja. Kunradhi, ni maneno yaliyo na maana moja. Tafadhali, visawe ni maneno yaliyo na maana moja. Maneno mengi lakini maana yao kwayo ni moja. Tafadhali usije ukakanganyikiwe kati ya visawe, vitawe na vitate. Haya ni maneno ambayo wakati mwingine ukanganya sana. Nimesema visawe ni maneno yaliyo na maana sawa. Maneno mengi katika matamshi yao pia ni tofauti, jinsi tutakavyotamka ni tofauti. Maneno yao ni maneno mengi lakini maana huwa ni maana ni moja au maana ni mamoja, maana ni sawa, maana moja. Tofauti na vitawe ambao vitawe ni maneno yaliyo na maana zaidi ya moja. Unapata ni neno moja lakini neno hilo lina maana zaidi ya moja, ni vitawe. Lakini sasa hivi tuangazia visawe, katika nyingine tutakuwa tukiangazia vitawe. Basi katika visawe, jinsi ambavyo nimekudokezea fika kuwa maneno yaliyo na maana sawa. Kwa mfano tuna neno gani? Aila. Tuna neno aila. Aila. Basi neno aila ni neno ambalo lina visawe vyake. Yaani tuna majina mengine ambayo tunaweza tumia kufanya nini? Kutaja neno aila. Kando na aila pia tunaweza ita familia. Tunaweza ita familia. Kando na familia waweza ita mlango. Kando na mlango, mtazamaji, pia waweza ita dhufia. Dhufia. Kando na dhufia, mtazamaji, aila pia tunaweza ita uzawa, inakubalika. Uzawa. Kuna uzawa. Kando na uzawa, tuna familia, mlango, dhufia, uzawa. Kando na uzawa pia waweza ita ndugu. Waweza ita ndugu. Kando na ndugu waweza ita jamaa, jamaa. Kando na jamaa pia waweza ita ukoo. Ukoo ni aila, aila yako, ukoo yako. Kisha kando na ukoo, ukoo wako. Kisha tunasema ukoo sio uko, tafadhali, kunradhi. Tuna ukoo, jamaa, uzawa. Kisha pia tuna neno kama gani? Unaweza sema uzao, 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 uzao. Basi kumbuka fika kwa haya tu ni baadhi ya majina ambayo yanatumika sawia na neno aila. Basi kisawe cha neno aila ni familia, mlango, dufia, uzawa, ndugu, jamaa, ukoo, uzao na mengine mengi ambayo utaongeza. Kisha kando na aila tuna neno gani? Tuna neno ali. Ali. Ali huandikwa hivi, ali. Usiandike kama jina la mtu, ni Ali. Ali kisa na maana bora. Kando na bora pia tuweza sema tukufu. Tukufu, bora, ali, tukufu. Pia waweza sema thamani. Thamani, kitu chenye thamani au bora au tukufu. Thamani. Thamani. Basi mtazamaji, hizo ndizo kwazo neno ama visawe vya neno ali, yani bora au tukufu au thamani. Kisha tuna neno gani? Tuna maneno mengi. Tuna neno afya. Tuna neno afya. Natumai unayanakili maneno haya kwenye matini yako. Tuangazie visawe. Tuna neno afya. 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 Pia neno hili pia waweza sema uzima. Uzima au rai. Tafadhali. Basi afya tuweza sema uzima ama nini? Au rai. Kisha kando na afya hii ama uzima, tuna neno afueni. Afueni, anafueni, afueni na afueni, afueni. Haya ni baadhi tu ya maneno ambayo bila shaka tutatumia kuashiria neno afya. Labda pia ukiongeza ongeza, tuna neno gani? Tuna labda waweza sema tuna siha. Siha, tuweza ongezea neno siha. Tuweza ongezea neno siha, ama pia hali njema, yote ni mamoja. Yote ni nini? Yote ni mamoja. Basi waweza sema uzima, rai, afueni, siha au hali njema, yote ni mamoja. Hali njema. Tuna hali njema. Basi hivyo vyote ni maneno ambayo yanaenda sawia na neno afya. Kisha tuna neno gani? Tuna maneno mengi. Kwa mfano tuna neno adabu. Adabu. Adabu, tuna neno adabu. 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 Basi neno adabu neno ambalo hutumika sawia na hekima. Hekima, hekima ama tuseme heshima. Adabu, heshima. Wacha tutumie neno heshima. Mtu fulani ana adabu, kisa na maana ana heshima. Kisha kando na adabu au heshima, neno hilo pia laweza tumika sawia na neno gani? Kando na adabu waweza sema utiifu au thakafa. Thakafa. Seme thakafa. Thakafa. Kando na thakafa, mtazamaji, neno hilo pia waweza tumia sawia na neno gani? Pia waweza tumia sawia na neno, nimesema utiifu, intidamu pia. Basi waweza sema mtu fulani ana intidamu, kisa na maana ana heshima. Anaweza tumia neno intidamu. Intidamu. Intidamu ama utiifu, kwa sababu anatii, utiifu. Basi haya tu ni baadhi ya maneno ambayo hutumika kuashiria neno adabu. Ni maneno yanayotumia kuashiria neno adabu. Kisha kando na neno adabu ambayo tumeangazia, tuna maneno yapi? Hapo unaweza ongeza tu jamala. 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 Mtu fulani ana jamala. Basi tuna neno gani? Haya. Haya. Basi tukiangazia maneno mengine tulionayo, tuna neno agiza, kuagiza. Agiza, mtazamaji, agiza kisa na maana kuamuru. Kuamuru, unaagiza, amuru. Basi waweza sema amuru, hiyo ni kuagiza. Agiza ni kuamuru, ama waweza sema tuma ama omba. Tuma au omba. Waweza Omba. Omba yote ni mamoja. Hata tuma pia waweza sema taka, agiza, unataka kitu fulani, agiza, taka, tuma, yote ni mamoja. Ni visawe vya neno gani? Ni visawe vya neno agiza. Agiza basi amuru, taka, tuma, omba ama amrisha. Waweza kusema pia kuamrisha ama amrisha. Unaamrisha. Aha, amrisha. Amrisha. Kisha kando na maneno hayo tuna neno gani? Tuna neno jingine kwa mfano. Tunaweza sema neno gani? Tuna neno ahi. Tuna neno ahi. Neno ahi, ahi yangu, mtu fulani ni ahi yangu. Basi ahi ni sawia na ni kisawe cha neno rafiki. Kando na rafiki pia waweza sema somo, somo. Huyu ni somo wangu, somo. Somo. Nakumbuka kwa neno hili, neno somo ni neno ambalo bila shaka huwa na maana zaidi ya nini? Moja. Somo sio soma tafadhali, somo. Somo ni neno lililo na maana zaidi ya moja, ambapo kwa tutakapokuwa tukiangazia vitawe tutaangazia neno hilo somo, kwa sababu ukiangazia katika nini maana ya kwanza tunadokezea kwa kuwa ni rafiki, na somo pia ni watu walio na majina yanayofanya nini? Yanayolandana ama majina yanayofanana. Kwa mfano ikiwa mimi naitwa Kubasu, kuna mwingine pia anaitwa Kubasu, basi sisi ni masomo kwa sababu majina yetu yanalandana. Somo pia basi ni nini? Somo ni rafiki. Na somo pia ni hali ya kuelimisha mtu. Somo ni kitu nini? Ni tunaweza sema ni kitendo. Somo. Somo tuna nomino hapo ambaye ni mtu. Aha. Kisha ahi pia kando na rafiki. Nimesema tuna rafiki hapo, rafiki, somo, lazizi, tuna lazizi, lazizi. Huyo bado ni rafiki yako, rafiki bado ni lazizi. Aha. Kando na lazizi mtazamaji, pia waweza muita vipi? Sahibu. Huyo ni sahibu wangu, sahibu. Sahibu au swahiba. Au swahiba. Huyo ni swahiba wangu. Swahiba. Basi ahi ni rafiki, pia waweza muita somo, swahiba, sahibu na mambo mengine mengi kama vile waweza sema mtimani, mtimani, huyu ni mtimani mwangu, yani rafiki wako ama mwenzi wako, mwenzi. Waweza tumia neno mwenzi, huyu ni mwenzi wangu, kisha maana ni rafiki hasa wa kiundani sana, mwenzi wangu. Kisha kando na mwenzi nimesema waweza tumia mtimani. We yeye ni mtimani wako kwa sababu unamuenzi ama alafu waweza sema pia mwandani, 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 mwandani. Ama pia waweza sema mbazi. Mbazi bado ni rafiki. Huyu ni mbazi wangu. Mbazi ni nani? Mbazi basi ni rafiki. Ni kisawe cha neno rafiki au ahi. Kisha tukiangazia angazia maneno mengine machache tu, tukiangazia angazia maneno mengine tunaweza sema tuna neno afadhali. Neno afadhali, kisa na maana bora, afadhali, afadhali. Basi neno afadhali ni neno ambalo lisawia na neno gani? Na neno bora, na neno bora. Basi bora ni kisawa cha neno afadhali. Kando na bora, pia tuna maneno mengine ambayo hutumika. Unaweza sema heri ama hamjambo. Afadhali, mtu fulani ni afadhali au bora au heri, au kando na heri waweza sema hamjambo. Yeye ni hamjambo, hamjambo. Ndio maana unasikia mtu akimsabahi mwenziwe, yamsabahi kwa kusema vipi? Wakiwa wengi wanasema, watasema hamjambo. Kwa mfano mwalimu aingiapo darasani akijitoma mle darasani atawasabahi wanafunzi au wanagenzi kwa kutamka salamu gani? Hamjambo wanafunzi. Nao hawana budi kumjibu mwalimu yule hatujambo. Kisa na maana anawajulia mwalimu, anawajulia hali yao iwapo wako na siha njema, hamjambo. Basi tuna neno hilo hamjambo.
Tuna neno gani unaweza sema vyema zaidi? Tuna vyema. Tuna vyema. Tunaweza sema zaidi. Haya ni maneno ambayo yote yanatumika kuashiria neno afadhali. Pia unaweza weka afueni, yote ni mamoja. Unaweza amua utumie neno afueni. Unaweza tumia neno afueni. Kisha kando na haya mtazamaji, tuna maneno yapi tena? Tuna maneno mengi, labda tukiangazia angazia. Tuna neno adinasi. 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 Basi neno adinasi ni neno ambalo hutumika kuashiria mja. Mja. Basi tuna neno adinasi, tuna neno mja, ama kando na mja waweza sema mahuluki. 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 Mahuluki ni adinasi, ama waweza sema insi, insi, ama nsi, tafadhali, nsi, insi au nsi, ama neno gani tena ambalo hutumika sawia na neno hilo? Labda unaweza sema mwanadamu, mja, ama mulimwengu. Unaweza sema mulimwengu. Mulimwengu au mwanadamu, mwana wa Adamu, mwanadamu. Mwanadamu, adinasi, mja, mahuluki, insi, nsi, mlimwengu au mwanadamu. Haya ni maneno ambayo yanatumika kuashiria neno mtu ama mtu ukipenda, au mwanadamu au binadamu pia ukipenda waweza tumia neno binadamu. Tuna maneno kama vile njia. Basi mtazamaji, njia, neno njia li sawia na neno tariki. Njia ni tariki. Njia ni tariki. Tafadhali, tariki ni njia. Kisha tuna barabara. Barabara ni baraste. Barabara, barabara pia huitwa baraste. Baraste. Kisha kando na baraste ambaye ni barabara, tuna damu. Damu pia huitwa nini? Damu pia huitwa ngeu. Damu pia huitwa vipi? Pia huitwa ngeu. Basi wacha tuandike hapa damu. Damu. Damu pia huitwa ngeu. Ngeu. Kisha tuna neno gani tena? Tuna maneno mengi. Tuna msichana, mtoto wa kike, msichana, msichana. Basi msichana pia twamuita banati, yeye ni banati. Banati. Kana banati waweza muita mrembo. Basi huyo ni nani? Huyo ni mtoto wa kike. Basi waweza muita banati au nani? Au mrembo. Aha. Kisha kando na banati au mrembo tuna nani? Pia waweza muita binti ukipenda, binti. Binti ni mtoto wa kike bado. Binti. Kisha kando na binti, mtazamaji, tuna maneno mengine ambayo labda tutakuwa tukikamilisha kamilisha. Tuna neno gani? Tuna neno barubaru. Tuna neno barubaru. Barubaru. Tuna barubaru hapa. Barubaru. Wengine wanasema barobaro, lakini Kiswahili fasaha bila shaka ni barubaru. Hata barobaro ya kukubalika. Pia waweza ita gulamu, gulamu. Huyu ni mtoto wa kiume, gulamu. Hiyo ni gulamu, gulamu. Kando na gulamu pia mtazamaji, pia waweza ita vipi? Kando na gulamu waweza ita kijulanga, waweza ita kijulanga, kijulanga. Pia waweza muita mkembe, tafadhali, mkembe. Haya ni majina ambayo yote hutumika kuashiria mtoto wa kiume, yaani mvulana. Au waweza muita shababi, yote ni mamoja. Au waweza muita shababi.
Shababi, shababi au mvulana, mvulana, mtoto wa kiume huyu. Kisha tukikamilisha kipindi, tuna neno penseli. Neno penseli lisawia na neno, tuna penseli. Penseli pia tunaita udandi, penseli. Basi neno hilo pia lisawia na neno udandi, na hasa tunasema pensili, ndio Kiswahili shakiki. Pensili ni udandi, udandi, udandi ni pensili tafadhali. Kisha tuna neno tepo. Mtu fulani ana tepo, kisa na maana ana majivuno. Tepo, tepo ni majivuno au maringo. Tepo ni majivuno, majivuno au maringo. Ana tepo au tunaweza sema au maringo. Kisha tuna ujumbe mfupi. Neno ujumbe mfupi lisawia na neno arafa. Mtu fulani alimtumia ujumbe mfupi, kisa na maana alimtumia arafa. Ujumbe mfupi, ujumbe mfupi, ujumbe mfupi, ujumbe mfupi ni arafa, ni arafa. Kisha kando na ujumbe mfupi, mtazamaji, tuna maneno mengine mengi ambayo tukianza kuoni hatuwezi tukakamilisha. Kwa mfano tuna pantori, pantoni, kuradhi, pantoni. Pantoni ni feri, chombo cha kusafiria wapi? Majini, feri, pantoni, yote ni mamoja. Tukimalizia malizia tuna neno shamba, tuna neno shamba. Shamba pia huitwa konde au mgunda. Shamba, shamba ni konde au kondeni. Kondeni ni shambani, konde au kondeni, shambani au mgunda, mgunda au mgundani ukipenda, mgunda au mgundani. Basi tukisema mgunda hiyo ni nomino, tukisema mgundani sasa ni mahali bila shaka, au shambani ni mahali, kondeni ni mahali, mgundani ni mahali. Naam, shambani, kondeni au mgundani, au useme shamba, konde au mgunda. Kisha kana na hayo, bila shaka tuna neno gani? Tuna neno mwengo. Mwengo au mwangwi ukipenda. Mwangwi, mwangwi au mwengo. Mwangwi pia huitwa mwengo. Mwangwi. Basi mwangwi katika lugha ya Kiingereza natumai huitwa an echo. Mwangwi. Echo. Kisha kando na nini tuna neno msimbo, msimbo au lakabu. Msimbo au lakabu, lakabu. Haya ni majina ambayo nilikuwa nadokezea fika kwa ni jina ambalo mtu ana jina analojipa mtu kutokana na uweledi wake katika jambo fulani. Utasikia mtu akijisifu kulingana na uweledi wake. Kwa mfano, ikiwa yeye ni malenga au uweledi katika lugha nyezi, tasnia ya Kiswahili, atajisifu kwa jina fulani. Unaweza sikia akijisifu na jina la mtu ambaye labda alikuwa yuwabobea katika somo hilo. Unasikia wengine wakijisifu nani, yeye ni mtu fulani anaitwa Wala bin Wala kwa sababu najua kazi yake Wala bin Wala. Na mwingine labda atajiita tu jina ambalo atafanya nini, ataamua kujiita kutokana na sifa zake kwazo. Huo ni msimbo au lakabu. Ni tofauti na majazi ambayo nilikuwadokezea kwa majazi ni jina ambalo kwalo hupewa mtu kutokana na nini? Na tabia zake. Ikiwa yeye mlafi utasikia akiitwa fisi, basi hayo ni majazi. Ama utasikia sehemu fulani kuitwa labda shule ya matopeni, kisa na maana labda ni sehemu, ni shule ambayo imejengwa kwa nini? Kwa matope, ama ni shule ambayo iko sehemu ambayo kwayo bila shaka kuna matope sihaba. Hayo ni majazi, tofauti na msimbo. Kisha tuna laghai. Kulaghai ni kudanganya. Laghai, mtu fulani yuwa ni laghai, laghai. Laghai ni danganya. Danganya, laghai. Basi neno laghai lisawia na neno danganya. Kando na laghai au danganya, pia waweza sema nyenga. Waweza sema nyenga au kenga. Nyenga. Laghai au nyenga, waninyenga. Nyenga au kwenga, nyenga.
Kisha tuna neno lifti, neno lifti au kwezo. Lifti ni kwezo, lifti ni kwezo. Kisha tuna neno haya. Mtu fulani ana haya, yani ana soni. Soni ni haya. Soni ni nini? Soni ni haya. Kisha kana na soni au haya, tuna neno gani? Tuna neno ngwenje. Neno ngwenje ni neno ambalo lina maana zaidi, visawe vingi, visawe vyake vingi. Ngwenje pia huitwa njenje au fulusi au pesa ukipenda au darahima. Maneno mengi. Ngwenje, ngwenje pia huitwa darahima, darahima au waweza ita fulusi, fulusi au pesa, yote ni mamoja. Pia waweza ita vipi? Hela, au kando na hela waweza ita maduhuli au gome, gome, maduhuli, maduhuli au njenje, au njenje, au pia waweza ita hela. Majina mengi mtazamaji, neno hilo huwa na majina mengi sana. Pia waweza ita mbango, waweza ita mbango, pia waweza ita mbango, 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 mbango. Kisha tuna waraka. Waraka ni barua. Waraka, waraka ni barua. Barua pia huitwa vipi? Barua pia mtazamaji au mwanagenzi huitwa waraka. Kisha tuna neno beta. Beta ni kupinda au kunja. Unabeta, unapinda au unakunja. Basi hiyo ni kubeta. Beta. Beta ni kunja, kunja au pinda, kunja au pinda. Basi mtazamaji, jua fika kwa tuna visawe vingi ambavyo hatuwezi tukakamilisha. Kama vile tuna neno mahame. Mahame ni gofu au gonja. Mahame, sehemu mahame. Sehemu mahame basi ni gonja au nini? Au gofu. Sehemu ambayo tunaweza sema labda watu wamefanya nini? Watu wameondoka, ikaa sasa imesalia vivyo hivyo, sasa ni sehemu ni mahame au gonja. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanisikiza. Kisha tuna nini? Tuna hali ya kubabaika ama hangaika au paparika. Hayo ni maneno ambayo bila shaka ni visawe vya neno hangaika au babaika. Unababaika au wapaparika au wahangaika. Kisha tuna neno gani? Tuna neno enea. Kuenea ni kutapakaa. Kitu kimeenea mahali, kisa na maana kimetapakaa ama kana tapakaa. Pia kuna majina mengine mengi ambayo yawezatumika kuashiria neno gani? Enea, ambayo waweza sema kusambaa au tangaa. Tapakaa, sambaa au fanya nini? Au nini? Waweza sema tapakaa au useme kusambaa, kitu kimesambaa mahali chungu nzima. Hiyo ni kuenea au kutapakaa au sambaa au tangaa au tandawaa. Kisha tuna neno friji. Friji ni jokofu, waweza ita jokofu au kando na jokofu pia waweza ita vipi? Jirafu, jokofu, friji na friji. Friji ni jokofu, jokofu au jirafu, jirafu. Natumai mwajua friji. Tuna mambo mengi sana ambayo bila shaka tuna neno tubaa. Kutubaa ni kuduaa ama kubung'aa ama kupumbaa au kushangaa, basi au stajabu, duaa. Tuna neno nyonge. Kitu nyonge kisa na maana ni kitu duni, kitu duni labda kisicho na thamani au dhaifu au hafifu. Haya yote ni nini? Ni mamoja. Athari unaweza sema masalia au makombo, kitu ambacho kimesalia, makombo. Athari, tafadhali, athari ni masalia au makombo au mabaki, kitu ambacho kimesalia. Athari, wacha tu niwaandikie hapa athari, athari, makombo, makombo, masalia au masalio, masalio, Mabaki, mabaki, mabaki. Kisha basi hizo tu ni baadhi ya, tuna neno fimbo. Fimbo lisawia na neno asa au mkongojo ukipenda, mtu fulani ana aha. Kisha tuna neno baba. Nilisema baba huitwa nani? Nilisema fika kuwa baba huitwa abu. Kisha mama huitwa nina, nyoko au nina. Tafadhali, nina, nyina au nyoko. Kisawe cha neno mama. Kisha babu nilisema waweza mwita buda, kwa sababu buda hasa ni mzee asiye na meno, ambaye amezeeka bila shaka akapoteza nini? Akapoteza meno. Kisha tuna nani? Tuna bidii, jitihada au juhudi. Mtu fulani ana jitihada, jitihada au juhudi, au juhudi au bidii, au bidii. Jitahidi jaa mchwa jegae kidurusi kwa uderere. Basi ni neno ambalo watu watumia ili kumhimiza mtu afanye nini? Ajitahidi katika ile jambo analolitekeleza. Tie bidii, kutia bidii ndiko kwayo kujitahidi au kuweka juhudi au nini, au jitihada ukipenda. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, jitihada ni nini? Jitihada ni chudi. Basi natumai umeweza kukifahamu. Kisha mwisho kabisa tuna maneno mengi ambayo hatutakamilisha. Tuna maneno mengi sana mtazamaji. Kwa mfano ukiangalia tuna neno hema ni kutweta au kupwita. Hayo ni baadhi vya visawe au maneno yaliyo na maana sawa. Maneno mengi lakini maana ni nini? Maana ni mamoja au maana ni sawa. Tuna mambo mengi kama vile shonga ni laana ama chira. Chira ni laana au nini tafadhali? Nimesema laana au shonga au chira. Haya ni maneno ambayo ni kisawe cha neno laana. Laana. Nimesema laana waweza ita ni shonga. Shonga au chira au chira tafadhali. Na tuna maneno mengine mengi. Tuna mikrofoni. Mikrofoni pia huitwa vipi? Pia huitwa nini? Huitwa bomba. Mtazamaji, na nisema ng'ombe pia huitwa vipi? Ng'ombe pia huitwa bakari. Nguruwe pia huitwa hinziri. Basi tuna maneno mengi ambayo bila shaka tukianza kuangazia sasa hivi hatuwezi tukayakamilisha, labda tutakamilisha katika nini? Kipindi kijacho. Basi huo ndio mwisho wa kipindi Kaditadi Tamati. Nangangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu, natumai twatiana mbonini. Chambilecho wahedi wa mwanagenzi huwa na nini? Huwa na mwisho, na mara nyingi hupenda kuachia kwa msemo usemao kuwa mwana akibebwa hufanya nini? Hulevyalevya mguu, au mwana akibebwa hutazama kisogo cha nani? Hutazama kisogo cha nina. Basi muwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kadi tutakapokutana katika kipindi kingine kijacho. Na iwapo labda una mambo mengi ambayo ungependa kunisaili kupitia kipindi, kumbuka kwa kipindi ambacho tuangazia katika mtandao wa YouTube pale, ukienda KUBASU Wanyonyi utapata kipindi hicho, na vile vile ukienda katika mtandao wa TikTok utapata kipindi hicho bila shaka mwanagenzi au mtazamaji. Na vile vile labda ukiwa unahitaji masomo ya ziada ama masomo ya mazidadi hapo ama uelekezi wa kibinafsi, yani private coaching, basi waweza nikirizia kupitia nambari zangu za rukono ama za rununu 0792865747 ama 0783710638 ili tuweze kuwasiliana kwa njia muktadha. Wasalamu, muwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishe mishe.